Shedrack, Bwana asifiwe.
Milele amina.
Nimefurahi kukuona Igunga.
Ndio.
Huyu ni Shedrack.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Sostenes Pardon. Ni mmoja wa vijana wa Fanuel Sedekia. Nilikuwa Iringa miezi miwili iliyopita. Nikakutana na huyu kijana anaitwa Shedrack. Shedrack aliimba wimbo nikaufurahia mno. Nikaamua kumuunganisha na mwaliko ambao nilikuwa nimealikwa Igunga, wilaya ya Igunga, mkoani Tabora. Nimefurahi kumuona Shedrack.
Asante.
Shedrack amefanya huduma nzuri mno, ameimba na watu wamebarikiwa, watu wa Igunga wamebarikiwa sana. Nimeendelea kuendelea kumshauri na kumwelekeza na amekuwa mtiifu. Nimemfurahia kwa sababu anasikia. Ila natamani sasa Shedrack uwe na hatua kubwa zaidi ya hii.
Asante, nashukuru.
Penda kuwa na kutamani kujifunza. Hakunaga mtu anayetokaga kwamba hanaga aliye role model wake.
Ndio.
Lazima kuna mtu ambaye anajifunza kwake.
Amina.
Hata kama usijifunze kwangu, lakini lazima uwe na mtu ambaye anaweza kawa sehemu ya wewe kujifunza zaidi.
Amina. Ndio.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa Fanuel Sedekia. Najua wewe ulikuwa bado mdogo.
Ndio.
Tukisema Fanuel Sedekia unaweza usimjue.
Ndio.
Lakini ni mtu ambaye ameshika mioyo ya watu, hayuko duniani sasa.
Ndio.
Ndiye ambaye amekuwa sababu pia mimi kuweza kufikia viwango hivi. Nilikuwa nikijifunza sana kwa Sedekia na baadaye nimefanya huduma na mtumishi wa Mungu Joel Mkemwa.
Ndio. Ndio.
Amekuwa na mimi pia.
Ndio.
Ezekiel Lekasho, wengi wanaofahamu. Ni watu ambao nimekuwa nao kwenye huduma wakiniinua. Nimewaheshimu kama baba zangu na wamenifundisha mengi.
Ndio.
Hata sasa ninaamini wewe Shedrack, kama utakubali kunyenyekea, kushuka chini, utafika mbali Shedrack.
Ndio. Ndio. Amina.
Utafika mbali kwa sababu una kitu kizuri.
Amina.
Mimi nikiona kijana ambaye ana kitu kizuri nabarikiwa. Ndio maana nikaamua ufahamike na Igunga. Na sio Igunga tu, ninatamani hata Arusha, Tanga ufahamike zaidi.
Amina. Amina. Amina.
Lakini ujitahidi kuwa mnyenyekevu na umtumikie Mungu kweli.
Amina.
Unajua kumtumikia Mungu sio kuimba tu. Kumtumikia Mungu ni kujitoa kwa sadaka, yaani ujitoe. Wakati mwingine tunaenda kufanya huduma mahali ambapo hatujui kama tutalipwa chochote.
Amina.
Tunajua kabisa hapa yani ni Mungu tu aturudishe, yeye mwenyewe atajua atakavyofanya.
Amina.
Yaani tunafanya huduma ambazo wakati mwingine yani haupatani na mtu. Kwanza Shedrack kinakuonya kijana wangu, usije ukapatania huduma.
Ndio. Ndio.
Wasikualike wakakwambia tukulipe shilingi ngapi ukasema hivyo. Maana yake utakuwa umepangia kiwango, utakuwa unaifanya huduma yako kama biashara. Wacha wakuite, wacha uende kwa gharama zako wakati mwingine. Hata mimi nafanya hivyo wakati mwingine. Halafu vile Mungu atakavyowagusa kukutunza, watakutunza. Kama hawana, wewe wabariki, wabariki, usinungunike. Mungu ndiye anayeweza kumlipa mtu.
Amina.
Mimi mtu akinialika ananiambia nikulipe shilingi ngapi, huwa namshangaa sana. Mungu ndiye anayeweza kunilipa.
Ndio, ndio.
Umenielewa? Hiyo ndo misingi ya huduma.
Ndio.
Mungu ndiye aliyekuita, sio mwanadamu.
Ndio, ndio.
Na ukijua kama Mungu ndiye amekuita, sio mwanadamu, tumika kwa Mungu, alafu Mungu mdai.
Ndio, ndio.
Umenielewa mtumishi wa Mungu?
Ndio, nimeelewa.
Nimefurahi sana kuwa na wewe hapa Igunga. Mungu nakubariki.
Asante, nashukuru.
Japo tunaendelea mpaka Jumapili. Leo ni siku ya ngapi Shedrack?
Siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Ndio.
Bado kesho na kesho kutwa Jumapili tunamaliza.
Ndio.
Watu wa Igunga naona wakisema vizuri juu yako.
Ndio.
Unapoimba nimeona wakifurahia, wakisema kijana kwa kweli Mungu anamtumia.
Ndio.
Wamekufurahia. Na mimi napata kufurahi kwa sababu ningekuleta huku Igunga au ningekuita huku Igunga alafu watu wa Igunga wasikuelewe, kweli hapo ningejisikia vibaya.
Ndio.
Lakini nimeona watu wamekupokea vizuri, huduma yako yani wameipenda. Na mimi nimefurahi sana.
Asante. Asante.
Endelea kufanya hivyo na Mungu atakubariki.
Asante sana.
Nimemaliza Shedrack.
Mimi ninashukuru ndugu watazamaji, mnaweza mkaniona hivi, lakini huyu mnayemuona pembeni yangu, mimi kwangu kama ni mzazi wangu, ana haki ya kunipiga au kunifanya chochote, kwa sababu ndio mtu amenifanya leo hii nikawepo hapa. Na Unyenyekevu ndio umenifanya mimi leo hii nikaja maeneo mazingira haya ya huku Igunga. Nimekuja hapa Igunga kwa ajili yake, sijaja kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu yeye ndio ameniita Igunga. Huyu ni baba yangu, siwezi kumdharau wala siwezi kumfanyia chochote, kwa sababu hata baba akikwambia tofauti lazima utii na kukubali. Kwa hiyo mimi huyu ni baba yangu, mimi huyu ni mzazi wangu. Hata akiniambia usiku wa manane, inuka kapande gari, ondoka, njoo, mimi nitaenda, kwa sababu daraja langu lipo hapa. Aliponiona akaniambia nitakutumia, na kweli kaanza kunitumia. Historia yangu ya kwanza imetengenezwa kupitia babangu, na kila sababu ya kumshukuru na kumwamini, na nitamheshimu kwa kila hatua, nitamheshimu kwa viwango vya juu. Asanteni nanyi watazamaji mtakaoendelea kutusupport na kutufuatilia. Mungu awabariki.